Kwa moja tutaanza kwenda katika hoteli moja hapa jijini Nairobi ambapo tunaarifiwa kwamba vinara wa NASA wanakutana na mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko hapo ili aweze kutupasha ni yapi hasa ambayo yatakuwa yanajiri ikizingatiwa ule mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa katika muungano huo wa NASA. Leto, kama unanipata, naomba utueleze kufikia sasa, je, viongozi hao wamekutana na ni yapi pengine ambayo yanatarajiwa kuzungumziwa katika mkutano huo?
Naam, asante sana Mwanahamisi. Wajua kwamba tangia kinara wa wachache ama kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti Moses Masika Wetangula kutemwa nje na kisha seneta wa Siaya James Aggrey Orengo kuchukua usukani siku ya Jumatano, basi kumekuwa na tumbo joto ama katika muungano wa upinzani kilichopelekea sasa vinara wenza wa vyama tanzu tatu ikiwemo Wiper, ANC na Ford Kenya kulalama kwamba chama cha ODM kimeanza kutumia kifua kuweza kuwapokonya vyeo katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Na kwa hivyo wakati ama takriban lisali moja lililopita tulimwona kinara wa NASA Raila Odinga akiandamana na Moses Wetangula pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakiweza kufika katika hoteli hii ya Pan Africa hapa jijini Nairobi kukutana na baadhi ya maseneta wakijumuishwa James Orengo. Tumemwona pia seneta wa Kisii Professor Sam Ongeri pamoja na seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina pamoja na maseneta wengine ili kujaribu kuwashawishi waweze kulegeza msimamo wao na kuweza kuhakikisha kwamba seneta wa Bungoma ambaye pia ni kinara mwenza wa muungano wa NASA Moses Wetangula ameweza kurejeshewa nafasi yake kama kiongozi wa wachache katika bunge la seneti. Kwa hivyo mkutano huo bado unaendelea na punde tu watakapokamilisha mkutano huo basi wataweza kutuelezea ni yepi wamekubaliana katika mkutano huo ama kikao hicho cha faragha. Lakini nimeweza kuchungulia chungulia humo ndani ni kwamba kuna ile tunayosema kwamba maseneta ambao wameweza kuitisha kikao hiki wanajaribu kusema kwamba wao hawataki tena, hawapo tayari kulegeza kamba, lakini baada ya mkutano huu basi tutaweza kujua mbivu na mbichi iwapo seneta Wetangula ataweza kurejeshewa nafasi yake ama wadhifa wa kiongozi wa wachache katika bunge la seneti. Kumbuka kwamba iwapo basi kikao hiki haitazaa matunda, basi seneta Aggrey Orengo ambaye yuko katika kikao hiki ataendelea kuhudumu kama kiongozi wa wachache katika bunge la seneti. Suala hilo likiweka siasa za muungano wa NASA na siasa za muungano wa NASA kwa ujumla kwenye mizani, kwani tayari kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na jinsi ama hali halisi ya muungano huo baada ya kinara wa NASA Raila Odinga kukua na kukutana na Rais Uhuru Kenyatta wiki tatu zilizopita. Kwa hivyo kwa sasa tusubiri tuone matunda yatakayozaliwa kwenye mkutano huo.